Kuliombea taifa letu, kuombea taifa letu mwaka huu. Kama tunavyojua sote, ni mwaka wa uchaguzi. Maandalizi mbalimbali yanafanyika kila mahali. Tunamwomba Mungu sana sana kama CCT mkoa wa Kilimanjaro, lakini hata taifa, kwamba Yesu Kristo adumishe amani, haki na kuzingatia utu wa Mtanzania kwa kuheshimiana na kutumia lugha isiyo na maudhi kwa pande zote zinazoingia kwenye uchaguzi. Kwa maombi yetu ni kwamba uwe uchaguzi wa haki, uchaguzi wa kuheshimiana, uchaguzi wa kila mtu kumtanguliza mwenzake ili taifa letu livuke salama. Na ndio maombi tuliyoyafanya siku ya leo hapa Kilimanjaro. Ninatoa wito kwa wale ambao hata sisi tumeshirikishwa, wako Arusha kwenye mafunzo watakaosimamia, na nianze kwa wananchi wetu wajitokeze kwa uaminifu wote, wahakikishe kwamba hawatanunulika, maana ni miaka 5 wanauza haki yao. Watende kwa uaminifu wote. Fedha zipo zitakuja na kuondoka, lakini kura yako ni ya thamani kubwa, inabeba utu wa Mtanzania na hatima ya nchi yetu. Niwasihi sana tuepushe mambo yaletayo vurugu na fujo, na nitoe wito kwa vyombo vyetu vya usalama kulinda utu wa mtu. Tunataka kuona Tanzania isiyomwaga damu kwamba inawezekana, na damu ya mtu ina thamani kubwa kwa Mungu na kwa watu wenyewe, lakini tusiumize yoyote katika nyakati hizi za maandalizi. Wale wasimamizi wawe wa kweli, wasinunulike, wasilagaiwe kwa fedha ama kwa maneno, wasipendelee, wasimamie kweli na haki, maana haki inainua taifa letu.
Sisi kuanzia ngazi ya mashina, na ndipo ikaundwa sasa ule utaratibu wa kuwa na structure ya CCT, muundo wa CCT kwenye ngazi ya mikoa, kwenye ngazi ya wilaya. Na kwa kufanya hivyo, tunaamini kwamba CCT haitakuwa tu neno la kusikika labda mara moja kwa mwaka, bali neno ambalo ni jina ambalo watu watajitambulisha nalo katika ngazi ya mashina. Na uwepo wenu leo, kukusanyika kwenu kwa faragha hii kama wachungaji wa makanisa ya CCT mkoa wa Kilimanjaro ni ishara mojawapo ya kwamba umoja wetu sio wa maneno tu, bali umoja wetu ni umoja wa vitendo. Kwa ajili hiyo nasema asanteni mno mno kwa kudhihirisha kwenu kwamba CCT mkoa sasa sio jambo la kuzungumza, bali ni jambo ambalo tunalitenda, linaonekana katika matendo yenu. Mungu awabariki sana sana.
Kwa ni kuombea uchaguzi, kwa sababu mnajua mwezi Oktoba itakuwa ni uchaguzi kwenye nchi yetu, na kwa hiyo ilikuwa ni jambo muhimu sana kuombea uchaguzi ili uweze kwenda vizuri kwa mustakabali wa taifa letu, ili tuweze kuwa na amani na utulivu. Na unajua viongozi wa dini wanapokusanyika hapa, kwa sababu tumekusanyika wanachama wote wa CCT kwenye mkoa wetu, hii ni kama chachu kwamba huko tutakako kwenda pia litakuwa ni jukumu letu kuendelea kudumisha umoja na pia kuendeleza maombi haya katika taifa letu na kuwaambia washarika huko tunakotoka waendelee kuombea nchi yetu. Tunatamani sana uchaguzi uwe huru na wa ukweli, na tunajua tukiweka mikononi mwa Mungu basi Mungu atasaidia, mambo yote yatakuwa sawa.
Ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi hii ya kushiriki maadhimisho haya makubwa, ibada kubwa ya CCT kwa ajili ya faragha, ambapo lengo kuu la kukutanika siku hii ya leo ni kushiriki pamoja makanisa wanachama ya CCT kwa ajili ya kudumisha umoja wetu kama kanisa, lakini pia tulikuwa na lengo lingine kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Tanzania, na kama tunavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kiroho tuliona kwamba ni wajibu wetu kufanya maombi ili uchaguzi wetu Uweze kuwa uchaguzi wa amani, lakini pia uchaguzi ambao utakuwa uchaguzi wa haki, na lakini pia kuomba Mungu ili watu wajitokeze kutimiza wajibu wao wa kikatiba kwamba waweze kufika kwa wingi kwa ajili ya kuchagua viongozi wanaowataka.